Katika kulikazia hilo Mwijaku pia, wakati uko Marekani pia kuna taarifa ambazo pia zilikuja, kuna baadhi ya page za udaku na Twitter kule watu walikuwa wanasema Mwijaku inawezekana pia serikali labda imemtuma kule kwenda kumfanyia vitu ambavyo sivyo. Msanii Roma, wewe umekuwa ukizungumza ukweli pia. Hebu kwenye hili kuna Tanzania ambao pia labda waliamini hizo kauli. Hebu zungumza na Tanzania pia kusema Mwijaku bana sio mtu wa namna hiyo, ama zina ukweli gani hizo taarifa pia?
Na sio hiyo tu, nimeona wengine wanasema mimi ni tisi, mimi ni system. Watu wanatoka wanasema Mwijaku ni system. My brother, niwaambieni kitu kimoja. Niwaambieni kitu kimoja. Heshimu mamlaka. Tuheshimu mamlaka. Mungu Mwenyezi Mungu anasema watu watatu hadi watano wakiomba dua zao zinapokelewa. Wa kwanza kiongozi wako wa dini, wa pili kiongozi wako yoyote aliyopewa mamlaka sehemu unayoishi. Kiongozi yoyote aliyopewa mamlaka sehemu anayoishi akiomba dua yake ni makbul. Sio, naelewa. Qur'ani imetambua uongozi walioko madarakani, ukiomba dua ni dua zao makbul, zinakufikia Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Sasa mimi ni nani nisiheshimu? Mimi ninachofanya naheshimu mamlaka, naheshimu taratibu zilizowekwa. Lakini ukiacha hapo, Mungu ametubariki kiongozi. Hakuna binadamu asiyekuwa na mapungufu duniani hapa. Hakuna. Nitafutie binadamu ambaye hana mapungufu. Kila binadamu ana mapungufu yake. Lakini wewe unapomsema mwenzio mapungufu yake, wewe umejikagua? Kwa hiyo mtu ukimsupport rais kwa kile anachokifanya, tunamtia moyo rais. Kumbuka rais mwanamke. Mwanamke sio jinsia ya kiume, jinsia ya mwanamke ni mwanamke. Mwanamke ambao tunaamini katika mindset vichwa vyetu kuwa mwanamke hawezi kufanya kitu. Uongo kweli? Hiyo ndio fikra tulikuwa nazo. Mimi nakuwa kutoka Kigoma naamini kuwa mimi, utasikia mama anakuambia mshike mkono dada yako. Mvushe mkono hata kama ni mkubwa, mvushe mkono dada yako. Utaambiwa ukiona dada yako anashambuliwa, yule mtu anampiga dada yako mpige. Umeona zikao tulikuwa nazo. Kwa tulijengewa mindset kuwa mwanamke ni mtu dhaifu. Kwa tulipopata kiongozi mwanamke lazima tuonyeshe sisi imani yetu kwake. Kwa hiyo mimi kuonyesha imani yangu kwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, watu wajitokeza. Kigogo kasimama kaposti, Mwijaku ni system. Mimi nimeonana na Roma Marekani. Roma akawa anacheka, angalia tu atasema nataka Roma, mimi nikuwekee sumu wewe. Inni akhafu Allah. Mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, siko tayari kuingia kwenye dhambi ya kuua. Mikono yangu ikajaa damu, sipo tayari kwenye dhambi hiyo. Hakuna binadamu anayeko tayari kuua. Unapozungumza swala la kuua ni jambo kubwa. Roma nimekaa naye, tumekunywa vinywaji, naye akawa anaona, akawa anacheka, ambia Watanzania wamefikia mbali. He is my brother. Yuko kule na don't think kwa Roma he have a good life. Yuko anapambana. Mimi nimeongea naye as a human being. Akamwambia my brother, it's not easy. Sio rahisi, nimekuja kubadilisha upepo, napambana. Kwa katika kupambana yake mimi nimembariki na nilichomwambia Roma, come back home. Ukiona mambo magumu come back home. Tuna rais ambaye anatambua vijana tunapambana, anatambua kuwa kuanguka, kuteleza si kuanguka. Anatambua come back home. Huna dhambi ulioifanya wewe ukakimbia nchi yako. Huna baya ulilofanya sio la kusamehewa. Kama Mungu anasamehe, unafikiri rais, hata kama tumempa maneno, tumemwimbia maneno, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni mwingi wa kusamehe. Nimemwambia tupo wawili. Nilimshuka maana tulikuwa kwenye casino, tukaenda club, nikamshusha chini. Kuna picha moja tumepiga tuko watatu, nitaiposti.
Okay.
Nikamwambia Roma, come back home. Mama hana kinyongo wala hajawahi kuwa na kinyongo wala hajui chochote kihusu wewe, anajua tu wewe ni Mtanzania huko unatafuta.
Face to face.
Face to face nikamwambia ukiona mambo magumu, welcome back. Rudi home, na ninakuhakikishia lillahi rasuli, kwa moyo wa serikali yetu, kwa moyo wa rais wetu, tena unaweza ukaja na ukatafutiwa riziki ukapata. Kabla sisi tunapata riziki, mama mtengenezea mazingira tunapata riziki, tunatangaza makampuni. Mama angeanza kwa bana makampuni, msiwalipe hao, tungepata riziki. Lakini mama amekunjua kwenye makampuni. Nikaambia Roma, achana na maneno ya watu, siasa ni watu watakutumia kisiasa kusema Mwijaku mbaya, fulani mbaya, utatuona wote wabaya, utazikwa na nani? Leo familia yako ipo ikipata changamoto, sisi ndio wa kwanza kwenda. Kwa hiyo nikaongea nikamwambia mimi si usalama wala siwezi kukuzuru. Akaniambia nimekuelewa my brother, cheers. Tukagonga cheers pale, tukaenjoy, tuka have fun, tulienjoy sana. Mpaka naondoka Roma ananipa hii zawadi yangu, mpelekee mke wangu, ila sitaki ukipeleka ukarekodi. Nikamwambia nafanya unachotaka kwa sababu ni mke wako. Ni mke wako. Hii pesa ifike kwa mke wangu na hii zawadi ifike kwa mke wangu. Kanipa $10,000 iende kwa mke wake. Kapambana mtoto wa kiume. Usiku na mchana anafanya kazi kwa sababu ya familia yake. Nikamwambia come back home. $10,000 ni zaidi ya milioni 35 hiyo. Unawekeza nyumbani kitu kikubwa. Samia amefungua nchi. Nimefika, nimezifikisha, wala sijapiga kelele. Nimefanya vile nilivyotaka. Kwa hiyo watu wa mtandaoni niwaambie, kauli mnazosema mimi ni system, Mimi sijui natumwa na serikali. Serikali ipi nitume mimi? Hivi mimi nipate nitumwe na serikali ningeendelea kutembelea Toyota? Nawauliza nyie, ningetumwa na serikali ningeendelea kutembelea Toyota?
Pengine DC, natamani pia ulielezee hili la dada wa taifa vile wanavyomwita Mange Kimambi. Nakumbuka uliposti ukasema Mange pia ni moja kati ya watu ambao wamekualika, lakini Mange akaja kukanusha.
Wakamlisha maneno, walimlisha maneno.
Wamemlisha maneno kumbe.
Yale kama walivyomlisha kwa Roma. Kwani Roma hujaona? Niliposema nakwenda kuonana na Roma watu comments zikaja. Roma usikubali. Usimpe nafasi. Yatakukuta. Si watu walisema? Yatakukuta kitu. Roma nikamwambia inni akhafu Allah. Wewe unanijua mimi toka nachipukia na balehe. Sina moyo huo. Wazazi wangu hawakunilea, wamelea kwenye maadili ya dini. Mimi nilimDM Mange kweli, nikamwambia nakuja. Kula wale akamwambia njoo ule wali, tena akamwambia uje wali nitakupikia na maharage ya mawese. Ile mimi kutweet tu watu wakamjaza maneno, usikubali, kapewa sumu, kapewa kuangamize. Mimi nimwangamize binadamu mwenzangu? Kwanza nikwambie kwa taarifa yenu, mimi si hapa. Mungu kama amepanga wewe usife, hata nikuwekea sumu, wallahi wa billahi haufi. Yaani muona mimi uko hapa, kama Mungu hajapanga ufe, mimi hata nikuwekee sumu wewe sasa hivi binti, nikulishe nikuingize puani wapi, hufi. Kama Mungu hajapanga siku yako ya kufa, hufi. Umauti, maradhi yanapangwa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunaposwali tunasema, unasema Allahu akbar kabila walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajhatu wajhi alladhi fatara samawati wal ardi mahyaya wa mamati, uhai wangu na umauti wangu lillahi rabbil alamin. Tunaambia upo kwako Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kumuua mtu. Msidanganyike, sijui fulani fulani kauliwa. Hakuna binadamu unatafutiwa sababu ya kuondoka duniani, full stop. Ndio maana tunasema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajhatu wajhi alladhi fatara samawati wal ardi hanifa muslimina wama ana minal mushrikina inna salata wa nusuki wa mahayaya wa mamati. Mshapata wa mahayaya, uhai wangu, wa mamati lillahi rabbil alamin, vipo kwako wewe Mwenyezi Mungu. Hakuna binadamu anaweza kakuua kama Mungu hajapanga, ninakuhakikishia.
Okay.
Hata mimi hapa nichukue sumu ya panya ninywe, kama Mungu hajataka nife, hufi. Utapata tabu duniani, utaumwa, utapata madripu, unasimama, Mungu anakuambia bado sijamalizana na wewe, kaa ufanye duniani vitu.
Okay, mwenye kuelewa ameelewa kwenye hilo. Tumalize la mwisho. Wakati upo huko pia kulitokea we na Baba Levo kukaa na utofauti kidogo hivi. We na Caspo sasa hivi umekubali mwenyewe umewatengeneza, wamekuja sasa hivi wanapata riziki pia. Ilikuwaje ukafikia situation ya kumblock mtu au kublokiana kuingia itafuta na mtu ambaye umemtengeneza wewe?
Yes, kwenye maisha yapo hivi, yani mimi nakupa fursa. Nakupa fursa alafu husemi kama nakupa fursa. Nakutengeneza, nakupa mawazo, husemi. Yaani wewe kila ukiingia kwenye mtandao unaniattack, unaongea negative kuhusu mimi. Hujawahi kuzungumza. Siku moja tu ndio unasema bwana Mwijaku bwana anafanya kazi na vile, kila siku unaongea maneno nimekataa dili, sijui nikamwambia wewe unaweza kukataa dili wewe. Wewe unaweza kukataa dili. Kwa hiyo nikaona maneno yanakuwa mengi, nikamwambia ili kwa sababu nilivyoenda Marekani nimekutana na watu, nimebadilisha mindset. Nimekutana na watu, lifestyle nimezijua, namna gani ya kuishi. Mimi nimeenda hadi kwenye hoteli ambayo P Diddy alokamatwa, hoteli yake nimelala pale New York City. Nyuma kabisa na Abiola. Jina la Abiola, zile ice za Abiola zimechukuliwa hapo jina lake. Nimekaa nikatafakari, nimekutana na watu wengi, wafanya biashara, wawekezaji, lakini na wengine ambao ni wabunifu. Nimeongea nao, wameniambia maisha yanavyotakiwa kwenda. Kuna muda maisha yanatakiwa make decision. Kwenye maisha kuna muda unatakiwa make decision. Make decision for your own benefit. Kama mimi wewe napambana, naandika vitu vingi na kuandikia na kusaidia, alafu then huonyeshi shukrani kwangu. Mimi nakushawishi jenga, fanya hivi, nakupa mjia, fanya hivi utajenga, fanya. Alafu end of the day unanitengenezea ubaya kwa jamii. What next? Ni bora nikupunguze. Hakuna tajiri alifanikiwa duniani. Mwangalie marehemu Reginald Mengi, marehemu Ruge, matajiri wote waliotangulia mbele yake. Hakuna tajiri alifanikiwa mgongoni mwake akiwa amebeba wanafiki. Hakuna.
Baba Levo analo hilo.
Hakuna. Matajiri wote waliwapunguza wanafiki. Wapunguze wanafiki for your own benefit. Wabebe watu ambao wanakusupport. Give them opportunity.
Kwa nahisi kama ni utani.
Sultan, no, mimi this I did it for good. Yani wale ndio maana sitaki, nimemblock, sitaki kumuona maisha yake na mimi sitaki ajue maisha yangu.
This is serious kabisa.
Serious, yani it's over. Na I'm telling you leo from the bottom of my heart. From the bottom of my heart. Nimeona nimepigiwa simu, kuna sehemu twende tukafanye kazi, nimekataa.
Hautaki combination yako kati ya wewe na Baba Levo.
Nimesema no, sitaki tena. Yaani kama riziki apewe yeye, kama riziki nipewe mimi. That's that. Na ndio maana nimemkuja mtu kama Cassypool na mgroom sasa, namtengeneza Cassypool ambaye yeye kukiwa na kazi namtoa Kenya na kuja hapa tunafanya kazi. That's all.
Kwa maana sasa hivi Mwijaku atakuwa yuko pamoja na Kasi.
Ndafanya na watu ambao they need my help, they need my advice, they need my career.
Internationally.
I'll do them, I'll do them. Hilo ndio kubwa nafanya.
Tuzungumze na Kasi.
Yeah.
Kasi, neno moja baada ya kukutana na Mwijaku.
Ashamaliza kila kitu. Unajua mkubwa wako akiongea, protocol inasema usiongee.
Okay.
Mimi tayari ameshaongea, itakuwa nakosa heshima kuongea, lakini nataka tu kumshukuru, nimpe maua yake kama bado akai. Watanzania wajue kwamba zile michongo ambazo tulikuwa tunafanya Kenya ilikuwa ni just to make kiki tuingie Bongo, kwa sababu ukweli, kwa kusema ukweli, tumemwiga uchawa, tumeiga kutoka kwa Mwijaku. Itakuwa ni vibaya sana tumnyime maua, kwa sababu hata paka unaona ilishindwa Wakenya walishindwa kuvumilia paka wananiita Mwijaku wa Kenya. Inamaanisha that is his brand. Mbona wasiniita Cassypool? Walisema Mwijaku wa Kenya, ndo nikajitengeneza brand paka ikakuja ikakuwa Cassypool. So Mwijaku ndo ameanzisha hii kitu. Watu wengi wamemfuata whether we like it or not. Hata Kenya kuna watu ambao wanamfuata wanasema Mwijaku wa Kenya. Yote 5 9, mimi nataka tu nikuja kuambia asante sana Master, nimeshukuru sana. Hizo zote ambazo mmeona kwa mitandao zilikuwa ni michongo ili nipate attention yake. Nimepata attention yake na amenishika mkono na ananipeleka maokoto. Mimi nafuata njia zako.
Kabisa.
Mimi ni mtu wako wa mkono kuanzia leo.
Limeisha hilo.
Ukinituma ninaenda, unitume airtime naenda kukunundia.
Kabisa.
Chukua watoto shuleni na kubebea, kwa sababu unabaki kuwa master number one.
Kabisa.
Yaani yeye, mimi ni mtu wake wa mkono, na ndio maana nimesema I cannot talk after Mwijaku. Ningeongea alafu yeye aongee mwisho kama kwa kufunga kipindi. Lakini pia Mwijaku, niko na msanii mwenye pia mimi nakuza, kwa sababu you've mentored us.
Yes.
Kuna msanii ambao sisi tunakuza, hata tumekuja naye lakini ako huko mbali. Na pia kuna dada ambao tumemuondoa Kenya. Sasa wasanii wameisha.
Umeniambia.
Wasanii wameisha, hakuna superstar Kenya.
Hakuna wasanii.
Sasa hii as we speak, superstar ni wawili. Kuna jamaa mmoja anaitwa Mr. Pepperman ambao ana kiasili ya Kikenya lakini anaishi Ulaya, na kuna dada ambao mimi tumefanya naye ngoma na nikafuata maagizo yako na nikatrend number 1.
Nimeona. Umeenda vizuri sana.
Nimetrend, hiyo yote ilikuwa ngani kwako. Wewe ndio uliniambia mdogo wangu fanya hivi.
Ulienda vizuri.
Sasa mimi nataka kuambia Wakenya, Mwijaku ndo kaniambia ndo kule trending fanya hivi na hivi, alafu kamlaunch dada anaitwa Eda Ayon. Ni kwa sababu ya wewe.
Hatari sana dada.
Na nimetrendi.
Anaimba. Kwanza video umetisha suti zile unavyoonekana. Nikasema mimi kajuza Cassypool kaoa huyu mtoto.
Sijamuoa.
Umekaa kwenye kitanda hivi anakuangalia.
Lakini unajua dini ya Kiislamu imeturuhusu.
Wanne watatu.
Bora wanne watano, bora tukue na mwelekeo ambao iko sawa. So I want to thank you very much Mwijaku. Mimi siwezi ongea baadaye. Ni vile nilikwambia ule mdogo alikuwa ngaongea lakini ameenda ameketi pale. Wewe ndo tunamfunza uchawa, ameenda kuketi.
Njoo njoo hapa chawa mpya, njoo.
Sasa huyu mwenye tunamfunza uchawa yeye ameenda kutulia pale.
Njoo kimbia.
Sasa unaona sasa ndo kazi ngumu hii kufunza watu.
Huyu ni chawa, umeona? Huyu sasa hivi Cassypool ana mgroom, ni chawa mpya.
Yeah.
Na kwa nini uliamua kuwa chawa?
Kwa sababu yako DC Mwijaku, expensive life, angalia chini
Expensive life, angalia chini.
Umeona?
wangu mzazi,
Niachie.
Umepata.
Niachie.
Umeokota.
Mashallah.
Umeokota.
Mokoto ndo hiyo.
Umeokota.
Hauna baya.
Umeokota.
Hauna baya bosi. Weka jingine.
Uchawi imeisha, imetoka.
Uchao unalipa.
Unalipa, leta nikusikie, leta nikusikie.
Uchao.
Unajua kuchange? Leta nikusikie.
Tajifunza leo.
Nataka nikushikie.
Ongeza moja, ongeza moja ya baraka.
Huyo.
Utanifilisi.
Huyo atupeleke huyo. Yote 5 9 tunasema asante sana. So thank you very much. Bosi umesema nini mdosi wangu?
Kikubwa kabisa, huyu tayari nimekwambia ni Jumamosi au Jumapili.
Unanipanga kazi?
Anakwenda Mbeya mamoja, anaenda kwa kuna activation ya Chief Godlove, anagawa kule nyama, anachinja ng'ombe 1000.
Oh, Chief Godlove atujua Chief. Yeah. Yeah.
Huyu ataenda kule kuniwakilisha mimi.
Yes.
Na baada hapo atakuja hapa, nitawaita waandishi wa habari, naomba msichoke.
Yeah.
Kuna endorsement atakabidhiwa, product ambayo anatakiwa aipush, aipeleke mbele, hata Wakenya pia wanaruhusiwa kuitumia.
Yes. Yes.
Baada ya hapo atafanya tour kwenye baadhi ya investment zilizofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Rais Samia Suluhu Hassan. Nitampeleka kwenye SGR, lakini nitampeleka katika barabara zetu, lakini nitampeleka kwenye maskuli, nitampeleka pia katika majengo ya uwekezaji yaliyofanywa na serikali hii. Kubwa zaidi nitamuonyesha namna gani Watanzania wana upendo. Tutaenda Morogoro, Morogoro tutatembea baadhi ya vituo vya watoto yatima, lakini tutatumia SGR kwenda Morogoro.
Yes.
Kwa hivyo baada ya hapo atakuja kusimika mzizi wake kwenye kampuni bora Silent Ocean, Simba wa Bahari.
Silent Ocean, Simba wa bahari.
Silent Ocean, Silent Ocean, Tegemea kuwa balozi wa Silent Ocean, Simba wa Bahari.
Simba wa bahari. Simba wa bahari. Nashukuru.
Asanteni sana.
Takbir.
Mwijaku, umesahau zoezi moja la kumbariki.
Allah.
Wago unawabariki bwana. Hujamsimika, hujamsimika.
Kuja msimike kabisa DC.
Hebu msimike kwanza.
Piga magoti, piga magoti, piga magoti.
Aya jamani, ndo ana simu iko sasa.
Yakub Kwa mamlaka nilokuwa nayo kama king, mwanzilishi wa wazo la uchawa influencers, nenda kabariki kichwa hichi kila kanachokifanya, nenda kabariki kichwa hiki kila linaloenda kutendeka kwenye kichwa chake, basi apate mwakoto. Leo nakubariki. Nenda kabariki, atengeneze riziki kwa mtu. Akisema chochote kinasi kitrendi, dunia imjue, ulimwengu mjue, aizunguruke dunia kama mimi nilivyoizunguruka. Ya Rabbil Alamin, Mwenyezi Mungu mbariki apate pesa, mbariki, mweke mbali na husda, chuki na uchawi, mweke mbali na chuki na uchawi, mweke mbali na watu wabaya, watu wenye fitna na hela zake. Nenda kampe pesa akaya enjoy. Mungu mbariki. Sema hayo basi.